Msichana wangu amefanya ni wapi? Eh?
Kila mahali.
Ni wapi Gai? Ni wapi sasa? Gai daktari.
Tavunja kiti yenyewe, enda ujiwashie huko.
Eh? Ni wapi Gai?
Sitaki kuongea hapa.
Eh? Gai pole. Ni nini? Ni nini nakukula?
Sijui, sijui.
Hmm? Ni nini imekushika?
Ai, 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 ai.
Kwani umeshikwa na dudu?
Ai.
Dudu imekushika?
Sijui.
Hebu tuone ni wapi?
Ai.
Hataki kuongea.
Eh, ni wapi?
Hata na miguu.
Daktari.
Pole.
Wako huko.
Mama, ambie ukweli.
Gai daktari.
Ai.
Eh? Gai ni wapi?
Mtaongea ukweli ama hamtaongea?
Ah, mwambie, mwambie, wai mama, mwambie ukweli.
Eh, Gai daktari. Haki nitaongea ukweli.
Ai.
Nitaongea sasa, nitaongea.
Nimevunja mkono mpaka hata nikabakwa.
Ulibakwa?
Nikabakwa, lakini sasa sijui ni akina nani walinibaka. Sasa mi baada ya kubakwa nikaachwa nimelala pale. Kuna rafiki yangu hata nilipokuwa hospitalini wakati nilipopata fahamu ndio nikampata hapo karibu kando yangu, ndio alinipeleka hospitali. Mimi mwenyewe hata sijui venye nilifika pale hospitali. Sasa ndio sijui kabisa, hata siwezi kueleza jamani, mwenye sielewi.
His wife in my nalipa pale rent. Yaani hata lunch nakosaga kukula lunch bora ni satisfy. Mimi nimekuambia usinikaribie. I'll kick you. Sawa? I'll kick you na usijaribu kunikaribia. Ama nikuchoree laini.
Wewe nikote kuja.
Sasa hapa mbele mpenzi wako anataka kukabidhi funguo.
Eh.
Ameshika funguo tayari, anataka akupe kwa mkono yako.
Ah.
Naelewa?
Si ndio mkono wako kile.
Ndio hiyo mkono yako najua. Anataka akupe funguo ya gari kwa mkono yako.
Eh.
Lakini alikuwa anaomba umfanyie kitu, na kwa kitu anataka umfanyie, anataka umtaje jina lake.
Eh.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, jana nadhani tulikuwa hapa hivi, lakini kulingana na weather ndio ilifanya tukachelewa kurudi kuleta hapa Made. Daktari alikuwa alete Made jana, lakini weather ilikuwa mbaya sana, tukasema wacha tu postpone ikuwe next day ambayo ni leo, na Made tuko naye hapa. Made, uko aje?
Niko salama sana.
Uko salama?
Sina ubaya.
Yeah, Lyka uko aje?
Poa.
Uko poa.
Mm.
Lyka, unakuanga umekasirika siku zote.
Binai niko poa.
Daktari uko aje?
Niko mzima, labda nyinyi.
Tuko salama.
Nashukuru. Ndio.
Diana unaendelea aje?
Naendelea vizuri. Yeah.
Na nani Babs uko vipi?
Niko fine.
Uko fine. So guys, tuko hapa na Made. Jana venye nimewaambia tulichelewa sana kupatana, na tunataka tuone Made anatuambia nini kuhusiana na mtoto wake Diana. Nadhani wajaonana tangu Diana, ama mlionana Diana tangu uumie he?
Hatujaonana.
Hamjaonana. Made, uliona mtoto wako kwa hii hali? Umemuona?
Eh, sikumuona hata namuona saa hii nashangaa. Eh, ni nini Diana? Ni nini umefanya mkono jameni? Amefanya nini juu hata sikumuona tangu jana?
Okay, labda nikuelezee ama Diana unaweza muelezea, ni muelezee tu, si ndio?
Tangu jana ama almost a month.
Kutoka jana, hiyo mwezi yote imekuwa, pia jana nikampigia sikumuona. Sasa saa hii ndio namuona akiwa hivi nashangaa.
Wangu unampigia?
Nampigianga mara nyingi na hachukui simu yangu, sijui ni nini mbaya.
Si hata Diana mwenyewe anasema hii kitu ikifanyika alikupigia wewe pia hukushika simu yake.
Unajua nilipata missed call. Sasa tena nikapata namba zingine geni, sikujua ni ya nani. Sasa nikashindwa ndapigia Diana ama ndapiga hii namba ingine. Sasa nikaongojea tena apige, hakuchukua.
No, ushikange ni namba.
Hakunipigia tena.
Ushikange ni namba.
Sasa hiyo ilikuwa siwezi chukua namba geni. Sasa nachukua namba geni ya nini kama ni ya wakora? Unajua siku hizi kumeharibika sana.
Basi unapenda watoto wako? Unapenda watoto wako?
Watoto wangu nawapenda, ndakosaje kuwapenda?
Huyu mtoto wako?
Si ndio? Si ni mtoto wangu?
Eh, Binai. Ni nani anafaa ulize maswali hapa?
Ni nini wewe?
Ni wewe ama ni yeye?
Ah, si ukuwe mpole na wewe. Wewe kazi yako ni kurukiaga vitu hapa kama nyoka yenye imeona nini hapo ndio.
Hii mambo ya mapolisi, hii mambo ya mapolisi
Ebu Diana ni wewe
Kuwa mpole.
hatutaki.
umeulizwa swali, si huyu.
Okay.
Diana, jibu swali.
Ebu jibu.
Kwa sababu mimi imeniguza, that's why nimekuuliza madhe, kwa sababu mimi akinipigia simu ameniambia kwamba anakupigia simu several times and you don't pick the calls. Sawa?
Sasa anakupigia na njia gani?
Okay, wanapigiana kama nani? Kama nani?
Mnapigiana nini?
Ngoja.
Kama nani?
So
Anakupigia kama nani? Kwani are you guys
Sasa
shut up.
dating? Are you dating? Mbona
Don't you know me?
nani?
akupigie?
Na ndio
Mbona
Don't you know me?
nilikuuliza.
asinipigie and I'm the only sister? Mbona asinipigie?
Wacha kuniambia hapa eti asikupigie.
Ah, we, kelele mingi peleka huko.
Asikupigie aje? Naongea na mada yako, sawa?
Hiyo mambo mnaendeleshanga saa zote na
Mbona asinipigie mimi? Mimi
Ni vitu zangu mingi sana zimekwama na ndio amenipigia simu.
Diana ndio sijui.
I was on the way going my Oya. Hebu usinifanye hasira zangu zipande, sawa?
Sizipande sasa zinapanda nini?
Sizipande.
Ni nini mnaulizana?
Zipandishe. Hello, zipandishe
Okay,
Eh?
basi. Zipandishe. Ni wewe
hatuja
Then we are not quarreling.
umeuliza swali ama ni yeye?
We are not quarreling, sawa? Mimi ni madhe nimeuliza swali.
Ah, Diana jibu.
Kwa sababu
Diana jibu ama kama
hatu
Diana,
haezi jibu basi tumalize hii
nye nye
okay.
kitu.
nye nye ndiye anajibu.
Eh?
Okay, sikia basi tufanye hivi
ai.
Tusiwestie time.
Babs, wacha tutulie kidogo tafadhali. Hatujakuja kwa drama hapa.
Na bado madhe sijakuelezea ni nini ilitokea hata mtoto wako. Ulijua nini ilimtokea?
Sikujua kabisa ni nini ilimtokea.
Mtoto wako alivamiwa, siku ambayo ilikuwa ni juzi, alivamiwa usiku na watu. Alisema walikuwa wanaume sijui wangapi.
Alafu hata anasema anashuku ni mimi.
Ah ah.
Ati
Ati wanaume wakamvamia.
Si basi osha nani Lyka.
mimi nikatumania watu arepiwe.
Unaweza tumania aje watu?
Ndo nashangaa.
Ngoja basi.
Aje?
Si wacha niwaeleze,
Si ulikuwa ukinituliza.
Ah.
wacha basi niwaelezee, nielezee Made ndiye aelewe hii kitu.
Oya, si ulikuwa ukinituliza. Ngoja unaelewa. Aongee.
So Made, msichana wako alivamiwa na after kuvamiwa alivunjwa mkono na watu wenye walimvamia bado ndio walimnajisi. Unaona? Sasa hiyo ndio shida mtoto wako alipata, na tumeona ni vizuri sana we kama mzazi tukutafute angalau tujue venye tunaweza saidiana Diana. Mtoto wake pia hayuko. Sijui kama unaweza kuwa unajua mahali mtoto wake ako.
He, hata nashangaa na hii kuumia. Diana, mbona hukuniambia?
So vile umemuuliza, venye umeuliza mam, ati sijui kama unajua mahali sasa unasema ni mam sasa.
Nani hao nani walimuumiza?
Inaweza kuwa labda mtoto okay,
Imetoka ni Njeri.
Ah ah, ngoja.
unaona mtoto design alipotea, hakupotea kwa nyumba hiyo wakati. Si mtoto alipotea ikiwa pale nini shuleni.
Okay, sasa unauliza mam kama nani?
Sasa
Na yeye mwenyewe alisema sijui ati sijui ni brother in law ndo alienda kumchukua. Sasa mama anaingilia
We
mi
na wapi na hiyo?
hukuumia, we hukuumia.
naingililia wapi?
Huyu ndiye aliumia.
Mi
Aliingilia na wapi na
Siwache
hata na
hiyo?
huyu ajieleze na mama yake.
sasa Diana, hebu niambie ni nini ilitendeka?
We unachangia nini?
Ni nini?
Msikuwe mmetuita hapa kutu accuse of some things that we've not done.
Sasa juu mimi hata ninashindwa sana.
Sawa?
Eh? Hai, mi sasa na wewe huyo babu si wako sijui anakuanga na nini huko.
Okay. Madhe, unaambia nini?
Ni wa Diana sasa hii niliachia Diana, si
Unaambia nini?
Wakae na Diana eh?
wangu.
Unaambia nini mtoto wako Diana kumuona?
Aniambie ni nini ilitendeka juu hata hajaniambia vizuri. Mi ni kushangaa na shangaa. Mbona hakuniambia ameumia? Na badala na si angekuja kwangu, anawezaje enda kwa Babs na anajua ni bwana ya Lyka?
Alikupigia simu hukushika. Angekuja aje na alipita akienda hospitali.
Hajakuja kwangu.
Eh? Mlijuania wapi?
Ni simu. Tulijuania wapi? Leo ndio umejua tumejuana na yeye.
Ulijulia wapi?
Leo ndio umejua tumejuana na
Watu
Ulijulia wapi
yeye.
wana date.
ameumia?
Hawa. Hata nashuku huyo mtu ampotea ni wa Babs anakuanga.
Na ndio maana niliwaambia.
Msichana, naweza kuluma wewe.
Hebu jaribu. Hebu jaribu.
Hey, try me, try me, try me.
Kuniambia hapana date.
Jaribu.
Ni kudate alafu ni date your sister.
Ah, kelele mingi nipunguzie hii.
Unaweza, kwani huwezi? Ni nini hiyo unatuendelesha hapa?
Sasa nani Madhe, unajua tumekuja kuangalia venye Diana anasaidiwa.
Eh? We.
Hatujakuja kwa ugomvi kupigana tena. Mbona mnaleta ugomvi? Tuko hapa na
Kuna
Na mbona
daktari.
ugomvi.
unasema ni mam?
Huyu
Mimi
Mara ya kwanza ulikuwa
mwanapolisi.
Sijasema
nimejulilia wapi?
unasema ni mimi. Sasa tena unasema ni mam.
Lyka, sijasema. Hapana, mimi sijasema ni mama yako, nimesema anaweza kuwa anajua mahali mtoto wako.
Najulia wapi?
Okay, anajulia wapi?
Najulia wapi?
Okay, tuko hapa na daktari na Lyka, tumekuwa na wewe jana, daktari akituelezea kuhusu watu wenye walihusika
Answer.
Mimi sijui umegrow mazingira gani.
kwa hii kitu. Si ulikuwa? Sasa ndo maana nauliza madam anaweza kuwa anajua mahali mtoto wako, hivyo tu sijauliza kwa ubaya.
Mi sijui kwenye mtoto yuko, anaweza kuwa wapi? Kama huyu akiumia, si ni yeye alikuwa na mtoto akiumia?
Ni punishment alipata, angemvunja hadi mguu.
Sasa hata nashindwa aliumia aje?
Angemvunja hadi magoti. Ni punishment.
Sasa hata hajanielezea vizuri nani yao, pengine anawajua.
Naomba tukuwe na utulivu kidogo.
Ni watu
Sasa
Pengine hata daktari anawajua.
hawana utu.
Daktari unawajua?
naomba tukuwe na utulivu sababu nimejaribu kuwasikiza, mko mnapiga kelele bure, ugomvi,
Saa yote daktari utulivu hapa,
Atupigi
ugomvi.
utulivu.
Sababu ndio kitu ambayo imetuita hapa tujaribu kusuluhisha, tujaribu kupata suluhu ya hii maneno.
Sema ni unajua.
Tujakuja hapa kugombana na hata mimi sipendi furugu, ndio maana nimewaleta hapa kwa pamoja, tujaribu kujua vile tutapata suluhisho ya hii maneno. Na yote ambaye ametendeka hapa sio mtu wa nje ambaye amesababisha hii mambo. Na ningependa tu tuende kwa ufupi. Ningependa nikuulize mama, hii mambo yote ambaye inasemekana hapa unajua chochote?
Mimi hakuna kitu najua daktari, na nilikuambia ukiniongelesha unafungua uso juu sikuoni. Sasa hii mambo unashinda ukiniambia naweza jua, najua. Najua nini? Mi sijui chochote.
Shida yake ni uso unataka ama ni maneno yenye anatoa kinywani mwake?
Najulia wapi? We unakuanga na kierere. Mapolisi ni shetani sana.
Exactly.
Pepo kabisa ushindwe. Na nilikuambia utashindwa sana wewe. Daktari ati unasema nini? Nikajulia wapi?
Ningeshindwa ungenipatia msichana wako, sawa?
Ah, kwenda kabisa. We ningejua hata ungeoa msichana wangu.
Huyu ni mtu mwenye nilioa.
Ningejua.
Mimi na yeye tulimalizana.
Ah, we hata we si mwanaume.
Vitu zangu ndio ataleta tumalizane.
We si mwanaume.
Hebu achana na yeye, achana na yeye na kelele zake. Daktari ulikuwa unasema?
We hata si mwanaume.
Sasa ndio umejua niko na kelele.
Kelele nyingi sana.
Sababu unajua hali ambayo huyu msichana yangu wako si hali mzuri, na mimi siwezi penda kuona mambo kama haya yakitendeka na ninyamaze kimya. Sababu ndio maana nimekuja hapa, kama unajua chochote kabla mambo ijaharibika, ujaribu kusema tu ukweli, tujue vile tunasuluhisha.
Daktari, mimi hakuna kitu najua. Na siwezi tuma watu ati najua. Ati amevamiwa, hakuna kitu najua. Mnanistua saa hii ati kuna kitu najua. Daktari, ni nini hiyo mi najua? Mi hakuna kitu najua. Mi ni kustuka nastukia msichana wangu kuona ameumia. Mimi sijui kabisa. Pengine utuambie.
Unajaribu kusema uhusiki kwa chochote.
Haki mimi sijui, sihusiki.
Yeye ajui.
Nahusika na nini? Mtoto wangu naweza mfanyia hivi mimi, mtoto wangu mwenyewe siwezi nikamfanyia hivyo. Hapana, na ndio mkubwa wangu, first born wangu huyo, siwezi mfanyia chochote.
Lakini nikijaribu kukuangalia kuna kitu unaficha.
Ai, sasa mimi
Sababu
Eh.
ninaficha nini haki jameni? Kama nini? Ni nini naficha daktari?
ningependa tuweke mambo wazi kabla mambo yaharibike, tujue vile tunasuluhisha hii maneno.
Mi moyo wangu uko wazi. Mimi hakuna kitu najua. Hakuna. Hakuna kitu najua kabisa. Hakuna. Najua nini?
Mambo yote wewe ulihusika ndani.
Mimi nikahusika. Mimi nikahusika daktari.
Matthew ni msichana wako.
Kufanya nini?
Matthew ni msichana wako.
Ni msichana wangu, sio wako. Unaniuliza kama nani?
Mbona msichana wenyewe alikataa akasema wewe si mama yake?
Yeye mwenyewe alikataa. Alinikana. Akasema yeye si mtoto wangu.
Umesikia kitu daktari amesema?
Diana.
Ngoja, umesikia kitu amesema hapa?
Daktari anasema kuna kitu najua na hakuna kitu najua.
Amesema wewe ndio ulitenda haya maneno.
Hakuna kitu najua, hakuna kitu najua.
Umesikia? So that means kwamba unajua kwamba wewe si mtoto wako, kwa sababu Diana mwenyewe alishaongea hapa na akasema kwamba wewe si mama yake. Sawa? So that's why
Diana akasema mimi sio
Diana.
it's like
mama Diana.
Diana.
shut up.
Diana wewe.
Diana, si huyo ndo amekulea? Diana, unaruka mamako saa hii juu ya bab.
Mimi saa hii juu ya
Nyamaza.
Unajua
Babs.
Eh,
kulingana na vitu zenye zina happen.
Hey.
Ni venye sikiza.
mapenzi.
Mapenzi ishindwe.
Eh.
Mapenzi ngo, mapenzi ngo.
Ishindwe, mapenzi ishindwe.
Hapana,
Mapenzi ni yangu
Ai, ai, ai,
unaona
na wewe ama ni yangu na Diana?
ai, ai. Ui. Ah.
No, mimi naongea from the green light yenye nimesikia views from the lady.
Na mbona asiongee yeye? Eh? Kwani alivunjwa hadi mdomo?
Siajiongee, yani amekuwa bubu.
Mbona sio Binai?
It's because you are too noisy, you are too
Mbona yeye asiongee?
Amekuwa
Mbona
noisy and she's sick.
bubu.
asiongee?
Ni
Eh?
labda ako kwa
Amekuwa bubu.
mgonjwa, si hata
machungu.
Kwani ni mgonjwa hadi mdomo?
mhurumia ameumia.
Kwani alivunjwa mdomo?
Mdomo haijaongea,
Na ndio maana
Eh?
mdomo hujaumia.
We, nani
nimekuuliza huyu ni mtoto wako, kwa sababu yeye mwenyewe alikana.
Ni mtoto wangu, ni wangu kwa sababu sio wako. Huyu ni mtoto wangu, sio wako.
Mimi sijasema ni wangu, mimi sijasema ni wangu.
Na unaniuliza kama nani?
Na huyu ndiye alikuwa mpenzi wangu, mimi naye tumekata maisha.
Unaniuliza kama nani? Kama nani?
Sasa hii ndio unaniuliza, mimi nauliza kama
Unamjua?
Eh, jibu
nani?
Unamjua kama
unamuuliza kama nani?
When you are giving me your daughter,
nani? Ah,
Tulishamalizana, tuliogana hivi
wakati ulikuwa
mulimalizana,
mkono.
ukinipatia msichana wako,
Eh?
muliogana mikono. Eh.
mimi bado hatujamalizana na yeye.
Ebu Diana ajibu juu huyu sijui anaongea
Hatujamalizana na yeye.
Mjamalizana na yeye unataka kuongea nini?
nini na hata hayajua hii familia.
Hatujamalizana na yeye. You know all what I demand from him.
Ebu Diana ajibu.
Diana ongea, wachana na hii kinyangarika.
Ngoja.
Diana, hebu ongea.
Hey, madhe baki imefikia mahali uniita kinyangalika.
Diana ongea.
Madem mpaka unaita bab sahi kinyangarika na
Unajua
Yaani mpaka unaniita hivyo.
amekusaidia.
amenisaidia nini?
Eh? Si alisema alikujengea nyumba ama si ukweli?
Kufanya nini? Ah, wewe kwanza kuna kitu yenye inaendelea yenye inanisumbua akili.
Ah, ni nini wanaendeleza yeye na Diana? What is not happening? Eh?
Nani Babs hajai kusaidia?
Hiyo wakati iliisha.
Hey.
Na sasa mpaka
Yaani mpaka unaniita kinyangalika.
Hiyo
unamtu.
Madhe unaniita kinyangalika.
wakati iliisha, sio sasa.
Mbona sasa mnamtusi sasa?
Alikuwa anamsaidia cause we were dating, sawa?
Hapana, alikuwa ananisaidia kwa sababu alikuwa pamoja na msichana wangu.
Eh.
Sasa mkiachana alafu
Kwa hivyo angenisaidia hiyo wakati.
Wewe umeona relationship imeisha?
unamtusi.
Eh, kwani bado iko?
Imeisha, imeisha.
Haijaisha.
Hakuna,
Imeisha
It is until
imeisha.
411 baba, hey, baba,
you bring me all what I demand from you.
Imeisha, imeisha.
imeisha, imeisha.
Mpaka hata kunipigia pigia makofi hapa.
Ui, imeisha. Kama sikutaki, sikutaki.
We are not in a church, sawa?
Hakutaki.
We are not in a church. Hata
Sikutaki.
Hakutaki.
Eh?
mimi nakutaka mpaka ile siku utaleta document zangu zote.
Sikutaki. Sikutaki,
Mpaka siku
Hakutaki.
sikutaki.
utarudisha vitu zangu zishe.
Ui, sikutaki.
Hakutaki.
Mbona uelewe jina sikutaki.
Hakuna kitu itarudishwa hapo. Hakuna.
Sasa madhe, unajua hapa issue imetuleta hapa.
My dear, you are not a gold, sawa?
Ai.
You are not a gold that
Wacha kumuita my dear.
Ai.
Wacha kumuita my dear.
shut up, I'm not calling you.
Wenda huko, shindwe sana.
Unajua issue imetuleta hapa sio issue tunaongelelea kwa sababu mi
Shindwa.
Ndio nakuuliza Binai, mbona usiulize Diana?
naona tu
Mbona huyu ndo anamwongelelea?
Diana mbona amenyamaza?
Kwani alivunjwa mdomo huyu akaambiwa
No, ni venye mnakuja. Hey.
okay,
amwongeleange?
Diana
Eh?
unajua Diana kama ameumia, mtu aliwapigia nyinyi hamkushika simu yake.
umepeana mdomo huko. Ameumia mdomo. Ameumia mdomo.
Na ndio akapigia huyu.
Ameumia mdomo.
Sasa huyu ni kama ako tu juu mimi sioni kama madhe.
Oh, anaweza ongelesha Babs, lakini sisi hapa haezi ongea na amekaa na mama amesema tu hehe.
Aongee. Diana aongee. Si amenikana.
Ah, hey.
Madhe, wewe unasikia vizuri kuona mtoto wako ako kwa hiyo hali?
Mimi naumia sana. Naumia sana, mbona asiongee?
Mambo ya daktari anasema ni ukweli ama ni uongo?
Mambo ya daktari hakuna kitu najua hapo, amesema uongo tupu. Daktari hakuna kitu amesema ya ukweli.
Unajua haina haja tufanyie mtu kitu mbaya hapa, daktari afanyie mtu kitu mbaya.
Hata Babs anaweza kuwa amemlipa. Huu namjua huyu.
Muongee tu, sema ukweli kama unahusika kwa hiyo kitu ulifanyia mtoto wako.
Hakuna kitu najua. Unasikia? Mimi siwezi fanya chochote ati nitumie Diana wakora. Msichana wangu naweza nikamfanyia hivyo, hata kama ni wewe ni mtoto wako, unaweza mfanyia hivyo mtoto wako.
Wacha basi tupee daktari nafasi yake.
Ha. Patia daktari malizie.
Na mbona Diana aongei? Eh?
Diana, kwani mdomo yako umepatiana huko?
Mbona tu Diana aongei? Kwani alivunjwa hadi mdomo?
Una
Diana,
Ama alirepiwa hadi mdomo?
kelele. Nini basi unyamaze.
ni nini mdomo iko na shida?
Sinyamazi, naongea na mdomo yako. We! Ama nimekuomba sauti?
Unajua mi najaribu kuwasikiliza, lakini mambo ambayo mnaongea haiendani na hii vitu ambayo tumekuja kuongelea hapa. Kitu ambayo mi nimetaka kujua.
Daktari, mbona huyu aongei?
Mbona Diana ongei? Na yeye mwenyewe tu tumeambiwa hapa sasa amealika na
Daktari, kwani
Diana amengoja kusikiza kama ni ukweli mama yake alihusika
mama ati si mama yake.
mi sikuhusika.
na kama watu wewe pia ulihusika.
Mbona ongei?
Mi sikuhusika.
Mimi nataka aseme hiyo part ya yenye Babs amesema ati huyu si mama yake. Alijua aje? Kwani ni alijizaa?
Alijua aje?
Ni alijizaa?
Unajua design yenye unaona vile unaona nani madhe, wewe venye mna treat nani Diana na mtoto wako.
Huyu hata angefaa kurepiwa.
Hata haionyeshani kuwa ni mtoto wako by the way. Hata kama alisema sio mbaya.
Mimi nimeshangaa.
Kama umesikia mtoto wako ameumia, lakini naona tu nyinyi mnajibizana tu hapa, lakini hata usemi kitu yoyote au uongelee story yoyote ya Diana.
Ni kustuka, nimestuka. Si umesikia hata daktari amesema aje? Amesema, daktari amesema hata anaona roho yangu inapiga. Daktari mwenyewe si anaona mpaka ndani kwangu.
Sababu unajua mambo ambayo inaendelea hapa.
Anaona roho inapiga. Juu nimestuka.
Na mbona ya angeona, juu unaonanga vitu ungeona Diana anaenda kurepiwa.
Mtoto wangu kuumia. Eh? Na uzuie.
Mbona ungeona?
Na uzuie.
Unajua sasa mmenisukuma mpaka mahali imefanya nifanye kitu ambayo sikutaka.
Daktari, daktari.
Nawapa nafasi ya mwisho na sitarudia tena.
Nafasi ya mwisho ya kufanya nini sasa? Mtu kama
Naomba
Na mbona huyu Diana ongei?
hajui chochote.
Diana wewe mbona umekana mam?
Daktari si uache. Yani Diana unaweza nikana wewe?
huyu msichana ako na uchungu, ndio maana hataki kuongea, sababu mambo ambayo amepitia, hata ingekuwa ni wewe haungefurahia.
Diana. Hapana.
Vituko ambayo ako na uchungu, mtoto yake ajui mahali yako na vitu ambayo alitendewa. Sasa mimi nimejaribu kuwapea nafasi ya mwisho na wauliza kwamba hii mambo ambayo mlipanga na mlikuwa watu watatu, mnakubali ama mnakana?
Tumekataa kwa sababu hatujui, hiyo ni kukana. Sisi hatujui.
Sababu mmenisukuma mpaka kwa ukuta na sikutaka nifanye chochote ambayo mtakuja kujutia.
Ah, sisi hatujui daktari. Fanya. Si ufanye ni nini hiyo unafanya?
Sikutaka nifanye kitu.
Madhe, haukumbuki hata last ulikuwa
Mimi nangoja tu Diana aongee juu aongei.
Daktari amekuwa akitustuastua hapa.
Hajavunjwa hadi mdomo.
haukumbuki last ulifanyiwa ukakuwa mwenda wazimu, bado unajibu hivyo nani daktari?
Mimi nani alikuwa mwenda wazimu?
Naomba tu
Haujui ulikuwa mwenda wazimu?
Nani? Mimi nimeshakuwa wazimu mimi ukiniangalia vizuri.
Ulikuwa umeenda kwa mganga kupeleka title deed ya Babs, ukumbuki?
Nani? Ati nikakuwa wazimu. Sasa umeanza kunitukana na wewe ati nimekuwa wazimu.
Ah, siku hebu Lyka huku ambia
sawa sawa.
Mimi sikuwa wazimu.
mama yako alikuwa mwenda wazimu.
Sawa sawa.
Sikuwa wazimu mimi.
Huku mwambia.
Sikuwa.
Huku mwambia alikuwa mwenda wazimu wakati mlikuwa
Alienda,
Nani?
amepeleka title deed.
sikumbuki.
Mi sikuwa wazimu. Unaona nikiwa wazimu?
Sababu nimejaribu kuwapa nafasi ya kujieleza, mmekataa.
Mi sikuwa wazimu na sijakuwa.
La, naomba tu mtaongea nyi wenyewe.
Sasa mbona Diana ongei? Eh? Mbona Diana ongei? Mbona wewe uongei?
Diana kwani amekuwa bubu?
Eh? Mbona wewe uongei?
Daktari kwani umeharibu mtoto wangu akakuwa bubu?
Ndo nashangaa kwani alirepiwa hadi mdomo?
Mtoto wangu daktari kwani haongei?
Eh? He, na kuna vitu zina. We, na kwani wewe ulirepiwa hadi mdomo? Mbona wewe uongei? Na si umekana hapa mam sai tukiona. Si umemkana tukiona, si umemkana tukiona.
Unanikana? Hapana.
We.
Diana.
Madhe unaongea muongei.
Sasa ninaongea kuhusu nini?
Sio poa kitu.
Diana mwenyewe ni kama daktari amemfunga mdomo. Amekuwa bubu.
Amengoja kusikia kutoka kwenu.
Mam, nawashwa.
Ni kama haongei.
Mam.
Ni nini mam?
Sijui, sielewi.
Eh? Ni nini mam?
Na mbona huyu Diana ongei? Mbona wewe uongei?
Diana siongee.
Si uongee?
Si mwachane na Diana.
Eh?
Siongee.
Mbona ongei? Si uongee? Mimi nangoja ongee.
Diana mbona uongei?
Tunangoja nyinyi ndo muongee.
Hebu malizeni, mimi nawashwa, kuna vitu zinaniuma huku.
Sisi tunaongea nini? Eh?
Eh?
Sisi tunaongea nini?
Hebu uongee.
Diana, Diana umekuwa bubu.
Mbona uongei? Eh.
Mungekuwa mnataka aongee, mungeshinda mkimpigia simu.
Daktari umefanya mtoto wangu akuwe bubu. Diana, daktari.
Mam. Eh!
Ai.
Walai nawashwa.
Eh, haya, ni nini? Ni nini?
Nawashwa, nawashwa.
Ah, ni nini? Ni wapi? Ni wapi?
Kila mahali.
Eh, ni wapi?
Kila mahali.
Gai, ni nini?
Ui, ui.
Gai. Ni nini msichana wangu amefanya? Ni wapi? Eh?
Kila mahali.
Ni wapi Gai? Ni wapi sasa? Gai, daktari.
Tavunja kiti ya wenyewe, enda ujiwashie huko.
Eh? Ni wapi Gai?
Mtaki kuongea hapa.
Eh? Gai pole. Ni nini? Ni nini na kukula?
Sijui, sijui.
Hmm? Ni nini imekushika?
Ai, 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 ai.
Kwani umeshikwa na dudu?
Ai.
Dudu imekushika?
Sijui.
Hebu tuone ni wapi?
Ai.
Hataki kuongea.
Hmm? Ni wapi?
Hata na miguu.
Daktari.
Pole.
Hataki kuongea.
Daktari ni nini?
Sima mtaki kuongea.
Daktari.
Binai, niko.
Nikukune vitu gani?
Daktari Gai.
Achana na mimi.
Hmm?
Wapea nafasi ya kujieleza.
Daktari.
Wewe jikune, nenda jikunie huko.
Daktari, hebu kuja ujue ni nini hii imeshika mtoto wangu saa hii.
Si hamtaki kuongea. Hamtaki kuongea.
Daktari.
Kama napiga kelele hapa, wewe usikuje kunirukia rukia hapa.
Hmm? Daktari, si utusaidie ni nini? Si ujue ni nini mtoto wangu amefanya daktari.
Daktari wai.
Daktari kuja.
Si wewe hutaki kuongea.
Daktari kuja utusaidie.
Madhe, mbona hutaki kuongea?
Daktari atusaidie. Haki.
Daktari amepea mtoto wako
Basi
Gai.
punishment na hutaki kuongea.
nikune.
Ah, toka.
Gai, daktari kuja usaidie.
Don't touch me.
Daktari. Hey, ni wapi mam? Gai, ni wapi? Gai.
Kwenda huko.
Kila mahali.
Sasa ni nini hii?
Huko.
Gai, ni nini sasa mtoto wangu amefanya?
Na mapepo zenu muende muangukie huko.
Ni wapi?
Ai.
Ni wapi? Gai, daktari si ukuje utusaidie.
Nyinyi mtaongea.
Daktari.
Mtaongea.
Daktari kuja utusaidie, mtoto wangu anaumia.
Saidi unaita daktari.
Daktari naumia.
Sasa yeye unamuita daktari, si ulikuwa una
Saidi unamuita daktari.
Daktari tusaidie.
Nikune.
Daktari, Gai ni wapi mam?
Kila mahali.
Gai ni wapi?
Ui.
Gai, daktari. Daktari si ufanye kitu.
Ai.
Daktari, mtoto wangu anaumia.
Why? Why?
Daktari.
Eh?
Gai ni wapi?
Why?
Gai.
Daktari, mtoto wangu atakuwa wazimu, haki nisaidie. Daktari, amka daktari.
Wewe hutaki kuongea madhe. Sasa si umeuliza tu simple question.
Daktari.
Wewe ulihusika kufanya hii kitu, hutaki kuongea.
Daktari. Hai, daktari kwanza tusaidie. Daktari.
Awasaidie aje kama mjaongea bado?
Daktari tusaidie. Daktari.
Ambia mama, mwambie,
Achana na daktari.
Guy, daktari.
Achana na daktari. Enda kuna mtoto wako.
Guy, daktari tusaidie ukweli.
Kuna mtoto wako huko.
Mama, mwambie ukweli.
Guy, daktari. Guy, ni wapi?
Mtaongea ukweli ama hamtaongea?
Hey, guy, daktari.
Mwambie, wai mama, mwambie ukweli.
Haki nitaongea ukweli. Nitaongea sasa, nitaongea. Ni wapi mama? Daktari ni kweli.
Mtaongea ama hamtaongea?
Ne, tutaongea,
Unasema ni ukweli?
Mama, ongea.
tutaongea daktari. Guy. Daktari. Daktari tutaongea. Tutaongea sasa. Ni kweli, ni kweli daktari. Ni kweli ni mimi nimefanya hii yote. Daktari nimekubali. Nimekubali ni mimi. Ni mimi nimekubali haki.
Naomba mwenyewe uongee mbele ya watu kila kitu, vile mlipanga mpaka vile mlifanya kila kitu.
Ni kweli, ni kweli daktari. Amka mama.
Mimi daktari angeongea kama mtu anajiwasha bado.
Amka mama.
Naomba mwenyewe aongee sasa.
Nimekubali. Hiyo yote haki ni mimi nilifanya.
Ni wewe ulifanyia mtoto ni
Ukweli.
Mam.
Ni mimi.
Diana hivyo.
Mam, mam nilikufanyia nini mam?
Haki, haki.
Mam, ama juu sababu sinaga pesa ukaona nifanyie madharau mam.
Hapana, hapana, haki pole, pole mtoto wangu,
Ni nini nilikufa? Mama, mam
Sasa
msichana wangu.
nilikufanyia nini surely?
umekubali ni wewe ulimfanyia?
Nilikufanyia nini? Ama juu sina mzee wangu alikuwa anakusaidia mwanzo, ukaninyang'anya bwana mkiwa na Lyka.
Pole, pole. Pole. Pole, pole mam, mam, kuja tuongee. Kuja tuongee.
Ah, hapana. Ai, hapana, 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 hapana.
Kuja tuongee.
Ah, ah, mam, hapana, hapana.
Kuja tuongee. Kuja msichana wangu tuongee. Hapana, kuja, kuja tu.
Muongee nini madhe sasa?
Kuja, kuja, pole.
Sasa hii unataka kuongea na yeye.
Muongee nini?
Tuongee
Pole, pole.
Wakati ulikuwa unataka kumuua,
tukisema nini?
Pole.
Tuongee tukisema nini?
Haki hautauliwa tena.
Ah, mama ukanitumia, nikatumia watu
ungetoa wapi mtu mwenye unaongeleshanga?
Hapana, hapana, hapana.
nikarepiwa, ukanitumia watu
Sasa kama angekuwa
Hapana,
nikarepiwa mama,
ashamuua saa hii.
Ungetoa wapi mtu wa
hapana, haki pole.
Naona
nikarepiwa, mtoto wangu
kuongeleshanga?
amekubali ni yeye.
Pole, pole.
akachukuliwa. Ah, ah.
Ndio maana mimi namuuliza
Hapana, hapana,
Ai, ai.
kama angemuua angejiongelesha hivi.
kuja mam tuongee. Haki pole, pole.
Sasa mnataka kuongea na yeye nini na huko
Sasa muongee
Tuongee tukisema nini?
unataka kuongea na yeye?
nini?
Pole, kuja tuongee tu, tukae chini tuongee tafadhali.
Madhe, mbona unafanyia hivyo mtoto wako?
Mama nimeumia, nimeumia, nilirepiwa.
Kuja, kuja. Pole na haki kuja, tutaenda hospitali tuangaliwe.
Ah, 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 ah. Ui, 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 ah.
Tuende uangaliwe tafadhali. Kuja tu msichana wangu, pole.
Mtoto wangu kwanza ako wapi mtoto wangu?
Mtoto wako ako nimemwacha kwa nyumba na baba yake.
Ako wapi? Ako wapi saa hii? Namtaka. Ah, ah.
Kuja nitaendea mtoto.
Diana kuja kaa hapa.
Ah, ah.
Mtoto ako kwa nyumba na
Diana, kaa chini.
Diana
baba yake.
Kaa chini.
kuja ukaa hapa.
Mtoto ako kwa nyumba na baba yake. Mam, pole, pole mam.
Madhe, mbona ufanyie hivyo mtoto wako sasa?
Pole. Sikuwa nafikiria itakuwa hivi.
Hauko unafikiriaje?
Ndio huko unafikiria
Na wewe sio ndio ulituma
Sita.
itakuwa hivyo.
watu.
Sasa unajua niliwatuma lakini si kuwatuma hata wamvunje mkono. Nilikuwa tu nataka ashikishwe adabu.
Ashikishwe adabu
Adabu gani?
Kwa sababu
aje?
Adabu gani?
amekuwa na kiburi, amekuwa akisumbua Lyka, amekuwa akizurura akinisumbua kila wakati.
Adabu gani?
Anasumbua Lyka na Lyka ndo alikuwa anamsumbua kwa bwana yake madhe.
Hapana, amekuwa akimsumbua.
Huyu ni mtu mwenye ameolewa ako kwake, si ndio?
Kama saa hii hapana, lakini wewe na wewe unaingililia maisha yake mkakuwa kitu kimoja.
Ameolewa ako kwake, si ndio? Na Lyka ametoka kwake, si ndio? Mimi hata si kuingilia maisha yake.
Vile niliona mmekuwa kitu kimoja, ngoja, vile niliona mmekuwa kitu kimoja, ndio niliamua nifanye hii.
Nyinyi ndio mlianza kuvuruga maisha yangu. Msichana wako ndio alianza kuvuruga maisha yako.
Ndio ashike adabu.
Mama, nimekuwa nimekupigia simu haushiki simu zangu.
Na wewe wakati nikupata kitu ulikuwa unafanya nini?
Sasa niko na babu ndiye atanisaidia.
Mimi sikukuwa najua.
Babu ndiye amenisaidia tukafika mpaka hapa.
Umekuwa ukimpigia kwa nini?
Wewe ushiki simu zangu kutoka ile nyakati.
Si ungekuja hata vile
Ai,
Alinipigia nimpatie
uliumia.
babu ndiye nimeshinda.
advice kwa sababu aliniambia hata
Ai.
Hata vile aliumia, mbona hakukuja kwangu?
amefamiwa.
Alikuja tu kwako.
No, amesema hapa anapiga simu zako na ushiki simu zake.
Kwa nini? Na mimi ni mama yake. Mi sikujua atafanyiwa hivi. Nilikuwa tu nataka wamchape kidogo, wamshikishe adabu.
No, so umesema wamchape kidogo.
Amchape na madhe mpaka
Sema adabu gani? Adabu gani?
Sikutaka wamfanyie
wakamrepu jameni.
Na ni mtu humulishi saa hii, si ndio?
hivi vyote. Hapana, hapana.
Anajitegemea. Ama namna gani?
Mimi nilikuwa nataka wamfundishe tu adabu. Juu amekuwa na kiburi nyingi.
Adabu gani?
Umekuwa na kiburi Diana, msichana wangu, kiburi.
Adabu kiburi gani? Ama nijusinanga pesa?
Si mambo na pesa, bado ninakupenda.
Ni nini? Ah, hapana.
Lakini vile niliona umechukuana na huyu sana, tena unaenda kwake, nikaona sasa mmeharibika.
Upendo unitumia watu. Ushiki simu zangu, ushiki simu zangu, wewe na Lyka mshiki simu zangu. Babs ndio aliniokolea. Babs ndio nikampigia ndio akakuja akaniokoa.
Hapana, hapana.
Wewe tangu ile wakati ushiki simu zangu, wewe na Lyka ningefanya nini?
Na wakati alikuokoa, si ungekuja tu kwangu uniambie?
Ah, hapana.
Mimi sikujua itakuwa hivyo.
Na ndio maana nimemleta hapa uitwe na daktari, ujilete hapa ujieleze.
Sikujua
Kwa sababu mimi sikutaka nichukue any reaction before we contact the doctor.
itakuwa hivyo. Kusema ukweli, ni ukweli kabisa, sikutaka ikuwe hivyo imekuwa.
Lakini sasa wewe venye unafikia hapo madhe, venye unaongea hivyo haibambi.
Haki, wacha tu Diana, wacha niende mtoto.
Haifurahishi.
Namtaka saa hii.
Wacha niende nimlete saa hii,
Kitu ya maana.
Saa hii, namtaka saa hii.
saa hii, wacha nimlete.
Wewe ndio uko na mtoto, si ndio?
Mtoto niko naye, ako hapo kwa baba yake.
Kitu ya maana.
Madhe, au kufanya vizuri, mtoto wako ni mtoto.
Ako na baba yake mtoto.
Hebu ngoja, daktari anaongea kitu.
Mbona unafanya hivyo mtoto?
Kuna kitu daktari anaona.
Daktari unasema aje?
Kuna kitu anaona.
Wewe mtoto nikikupa nafasi unaenda kumleta saa hii saa hii wakati tumesimama hapa.
Nitamlete saa hii, mtoto ako na baba yake, nitamlete saa hii.
Na mkuja na wewe mtu ambaye ako naye bure.
Nitakuja na yeye na baba yake. Nitakuja na yeye saa hii.
Saa hii unaona vile tumesimama hapa. Na
Sasa mtoto ako na
Wacha
wataka saa hii.
baba
niende.
Na
mtoto, okay, baba
Ako hapo kwangu, baba mtoto ako hapo, jirani alikomboa nyumba hapo.
kuamurisha saa hii.
Sasa ako na mtoto nimemwachia.
bwana ya huyu sasa.
Mimi nataka Binai, mtoto wangu alikuwa
Bwana yake.
He, ndio ako na.
shule. Alifikaje kwa mamangu?